Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, leo mamia ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hata wa vyama vya upinzani ikiwamo ACT Wazalendo wamefurika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kusikiliza hukumu ya kesi ya vigogo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwamo mwenyekiti wao Freeman Mbowe, Halima Mdee na wengineo. Sasa kuelekea hukumu hiyo ya viongozi wa Chadema, tayari mbunge wa Kawe Halima Mdee ametoa ujumbe wa kuaga watu wake. Halima Mdee katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter anaandika akiwa amepatanisha na picha ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wanawake wengine wanachama wa Bawacha. Kwenye Twitter yake anasema, wakuu salamu, kesho asubuhi ni siku ya hukumu ya kesi ya viongozi wa Chadema na mimi nikiwa mmoja wapo. Chochote kinaweza kutokea. Nimewiwa kutumia nafasi hii kuaga rasmi. Itoshe tu kusema binafsi nimejiandaa kiroho safi kabisa kukabiliana na chochote kitakacho kuja. Wakuu salamu, kesho asubuhi ni siku ya hukumu ya kesi ya viongozi wa Chadema na mimi nikiwa mmojawapo. Chochote kinaweza kutokea. Nimewiwa kutumia nafasi hii kuaga rasmi. Itoshe tu kusema binafsi nimejiandaa kiroho safi kabisa kukabiliana na chochote kitakachokuja. Hiyo ndio tweet yake ambayo ameitweet mapema hiyo jana majira ya usiku hivi, lakini hukumu yenyewe ndo leo inatoka na tayari wa viongozi hao wa Chadema na wafuasi wao na wa vyama vingine. Nimemuona Maalim Seif Sharif Hamad pale mahakamani na viongozi wengine wa ACT Wazalendo, unajua wakiwa pale kusikiliza hukumu hiyo ya kesi na wakabili viongozi hao wa Chadema. Bwana mwingine aliyeweza kutwiti katika hilo ni pamoja na John Mnyika. Yeye ni katibu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katibu mkuu. Anasema natamani leo ingekuwa siku ya hukumu dhidi ya aliyempiga risasi Aquilina au hukumu dhidi ya mkurugenzi aliyekwepa kutoa viapo vya mawakala, lakini itokee hukumu kama ile ya Pilato kwa hofu ya Kaisari, kitakuwa ni sehemu ya safari ya ukombozi, msirudi nyuma. Natamani leo ingekuwa siku ya hukumu dhidi ya aliyempiga risasi Aquilina au hukumu dhidi ya mkurugenzi aliyekwepa kutoa viapo vya mawakala, lakini ikitokea hukumu kama ile ya Pilato kwa hofu ya Kaisari, itakuwa ni sehemu ya safari ya ukombozi, msirudi nyuma. Huo ndio ujumbe ambao ameuacha Mnyika naye. Kwa hiyo naye ni kama ana wasiwasi hivi kwamba lolote linaweza kutokea, aidha wako huru ama jela ama vyovyote ambavyo mahakama itakavyoamua. Lakini mbali na hao, mwingine ni Professor J Joseph Haule. Yeye hana kesi, lakini ameungana na viongozi wengine wa chama hicho na wafuasi wa Chadema kwenda kuhudhuria kesi hiyo na kusikiliza nini maamuzi ya mahakama. Yeye bwana ametweet kwamba mahakamani, alafu akaweka picha hiyo kama inavyoonekana. Kama hiyo haitoshi, pia aliweka tweet nyingine akisema kwamba kama dakika 30 zilizopita hivi kutoka mahakamani, makamanda wapo imara sana, tuendelee kumtumainia Mungu kwenye kila jambo. Kutoka mahakamani, makamanda wapo imara sana, tuendelee kumtumainia Mungu kwenye kila jambo. Afu akaweka picha hiyo kama inavyoonekana hapo. Namuona Halima Mdee, namuona Esther Bulaya na yeye, alafu kule ni yule mzee wao wa Chadema, yule mwenyekiti wa wazee wa Chadema, si ndio? Anaonekana katika habari picha hapo. Kadhalika Chadema kupitia ukurasa wao wa Chadema Tanzania wa Twitter wali tweet kwamba mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeshafurika watu wakisubiri hukumu ya kesi namba 112 mkwaju 2018 inayowakabili baadhi ya viongozi wakuu wa chama na wabunge 7 wa Chadema. Lakini kikubwa hapa cha kufahamu ni kwamba viongozi hao wanane wa Chadema pamoja na katibu mkuu wa zamani wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, yeye ni katibu mkuu wa zamani wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji ambaye ameshahamia CCM sasa hivi, wanakabiliwa na mashtaka 13 yakiwamo ya kufanya mkusanyiko kinyume cha sheria na kusababisha uoga na hofu kwa wakazi wa Kinondoni na kifo cha Aquilina Akwilini. Viongozi hao ni pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa, Esther Matiko ambaye ni mweka Hazina wa baraza la wanawake wa Chadema Bawacha na mbunge wa Tarime mjini, alafu Halima Mdee mbunge wa Kawe, Esther Bulaya mbunge wa Bunda, John Heche wa Tarime vijijini. Tutaendelea kuletea taarifa mbalimbali kwa kile ambacho kinajiri kule mahakamani kadri ambavyo tunaendelea kukipata. Kwa hivyo endelea kukaa nasi, subscribe Gilly Bonny Online TV, usisahau kulike na kisha comment na kubofya ile kengele ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.